Na new member mwingine kwenye lebo ya Akida OG anaitwa Stamina Shorwebwenzi. Akili nyingi, umbo dogo. Hongera sana mzee.
Bwana, shukrani sana mwanangu.
Uko vizuri lakini.
Bie bie kabisa.
Akida OG alikushawishi vipi mpaka ukamwaga wino kwenye hii lebo? Na ni lebo mpya ambayo imefanya mapinduzi zaidi kwa mwaka 2020. Ilikuwaje?
Ni mipango na mikakati. Unajua hatufanyi kazi kijanja janja, tunafanya kazi kwa mipango, mikakati na mikataba. Kwa hiyo mimi kama msanii ambaye najielewa, nikipewa mkataba na uchunguza na usoma, najiridhisha. Kwa hiyo ukiona mpaka nafikia kwenye kipindi tuna sign, basi nimejilizia kwa moyo wangu kuona kwamba yes, natakiwa kufanya hichi kitu. Kwa hiyo sio ushawishi wa kimaneno tu, no, ni wa kivitendo kwa kupitia maandishi. Yeah.
Stamina ni msanii mkubwa, anajulikana, brand yake kubwa. Kuna vigezo gani ambavyo alikuja navyo ambavyo visingekuwepo usinge hata mwaga wino hapo?
Ni kwenye kuipush game ya Stamina kuipeleka mbele, kwa sababu kufanyiwa sijui videos sijui nini hivyo ni vitu vya kawaida, lakini kuna mipango mikubwa ya mziki, kukuza mziki wa Stamina kama mziki wa Stamina, sijui unanielewa, ma endorsement, mashow makubwa, sijui nini, hivyo ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa navitaka. Nilikuwa ulikuwa unashindwa hata kufanya labda show zako labda hata mikoa 10, lakini anapotokea mtu anatia push kama hiyo na vitu vingine vinaenda, it's good. Mimi nilikuwa nataka kurelease album yangu ya pili, lakini nilikuwa sitaki kurelease kinyonge. Kwa hiyo unaona hivyo sasa hivi na release album yangu ya pili kipindi nina nguvu, naweza nikafanya chochote kile. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji vitu ambavyo vitanifanya niwe strong zaidi kupita nilivyokuwa mara ya kwanza. Yeah.
Unahisi labda kuna sehemu ulikwama ambayo unahitaji msaada wa nguvu kama hiyo ya Akida OG kuwekeza kwako?
No. Hakuna hivyo. Unavyofanya kazi na mtu anayejielewa, sawa, mtu ambaye ana passion na anachokifanya, na wewe una passion ya unachokifanya, mnakuwa ndani ya kitu hichi, wote mna push game yenu. Kwa sababu ukizungumzia kama Stamina, ni brand ambayo imejitengeneza kwa muda mrefu, lakini kukubali kufanya kazi na Akida ni kwa sababu ya kuona kuna vitu ambavyo Akida ana provide ambavyo mimi vitanisaidia kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Tuizungumzie festival yako ya mikoa 10 na album. Kimuziki muziki kibongo bongo, kwenye album bado kuna changamoto na sasa hivi soko limehamia kwenye upande wa digital. Ushafanya research zozote kuhusiana na hilo albamu yako labda itakapoingia sokoni kwa kuna mazingira gani ya kuuza zaidi?
Hata albamu yangu ya kwanza niliotoa sikuitoa kwa ajili ya kupata hela. Nilitoa kwa sababu ya kumake history, na mimi ni msanii. Kitu kuwa na album ni heshima hiyo. Hauwezi kuwa ukaenda international ukaulizwa una nyimbo gani ukasema nina nyimbo 30. Haiwezekani. Ni lazima umwambie mtu yeye, mimi ni msanii natoka Tanzania, nina album 2, nina mixtape 1, nina nini, na ndio hivyo vitu vinavyomtambulisha msanii. Kwa hiyo hata hii album yangu ya pili siifanyi sana kwenye jicho la kupata sana hela, lakini nataka iomfikie kila mtu. Ndio maana nimeiwekea na tour ili ifikie kila mtu. Kwa hiyo siku ambayo nitakuwa niko let's say niko Shinyanga labda, siku hiyo nitauza albamu yangu hapo. Kwa hiyo navipeleka vyote kwa pamoja.
Ufanyi kwa ajili ya kupata hela, unataka ufanye kwa ajili ya kufikia watu wako. Kwa maana nyingine unasema unaweza ukazigawa hata bure hizo au?
Inawezekana kama naweza nikaona hivyo inafaa, nafanya, lakini nitaangalia mwenyewe kimaslahi yangu mwenyewe kwamba je, nikitoa album bure mimi napata nini? Sijui unanielewa. Lakini kwa yote hayo ndio maana nimekuambia kila mtu ana lengo lake kwenye kila kitu anachokifanya.
Matarajio ya Stamina ni nini kwenye Akida OG label?
Ni kumtoa Stamina kwenye asilimia 60 kumpeleka kwenye asilimia 100. Yeah. Kama hivyo unavyoona mimi ni kwa kufanya ile back to back faster faster, kila mwezi naachia ngoma, si video, si nini nini, mapurukushani hayo yalikuwa kidogo kwangu mimi, yalikuwa slow. Ndio maana unaweza kuona nilikuwa nachukua muda mrefu kwenye utengenezaji, lakini projects zipo. Kama sasa hivi ni back to back mzee, ni ngoma baada ya ngoma, kila baada ya siku 30 sasa hivi. Yani umeona leo natoa ngoma mpya, hesabu siku 30 natoa ngoma nyingine mpya, kwa sababu zipo, yani zipo. Yeah.
Baba anaitwa Gundogan kwenye upande wa mpira, mtoto kapewa jina la Lionel. Watu wanajiuliza kwa nini asingetampata jina la mjomba wake na Stamina au babake mdogo na Stamina?
Tunatofautiana. Mimi ukiachana mbali na kwenye mpira kuwa Gundogan, ni kwenye mpira pia huko huko pia hakuna mchezaji ambaye nishawahi kumuona kwenye maisha yangu mimi kama Messi. Nampenda sana Messi, namfuatilia kwenye kila kitu. Yaani mimi ni shabiki wa Messi. Si unanielewa? Na nilipanga kabisa mtoto wangu lazima nimuite Lionel. Nisingeweza kumuita Gundogan kwa sababu yani Gundogan pia ni moja kati ya mafundi ambao mimi nawakubali. Na staili yangu mimi ya kucheza uwanjani ndio ilifanya watu waniite Gundogan. Lakini hilo ni jina la kwangu mimi sasa. Lakini mtoto lazima nimpe jina lake linalomdeserve. Kwa hiyo nikiwa nikimuona mtoto wangu nakuwa nina picha ya kumbukumbu ya legend kama Lionel. Kwa hiyo kwangu mimi ina history ndani ya Yeah.
Haikuleta chokochoko zote kwenye familia kumuita mtoto Lionel jina la nje labda ya ukoo na nje ya kiasili?
Ilileta kendembwe na mama wa mtoto naye pia, si unajua anakuwaga na majina yao nini, nikamwambia no, hii ni history. Bahati nzuri yeye mwenyewe anajua kwamba mimi nampenda sana Messi. Kwa hiyo nilivyomwambia swala la Lionel, alafu Lionel in Greek word ni lion. Sawa. Lion mamake ana nyota ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona vitu vilivyo vimewiana. Mamake nikamwambia basi simuona kumbe lion ni Simba na wewe una nyota ya Simba. Na mimi napenda Lionel. Kwa hiyo kumbe kuwa Lionel ni unyama tu. Yeah.
Sawa, kwenye caption yako pale uliandika kama ingekuwa mwanamke ungemuita jina la mama yako. Uliwishi mtoto wako kwanza awe mwanamke?
Ah, no. Sikuishi chochote. Mimi nilimwambia Mwenyezi Mungu chochote utakachonipa nakipokea kama zawadi. Kwa hiyo awe mwanamke awe mwanaume, lakini tu nilipanga angekuwa mwanamke basi ningemuita jina la marehemu mamangu kama kumbukumbu. Yeah.
Watu wanasema kupata mtoto sio issue. Mama mtoto ni nani? Muhusika mama mtoto
Muda wake ukifika atajulikana tu, wala huwezi ficha hivi vitu, lakini for this time around nime keep it low kwa sababu sitaki interference ya mtoto, mama sijui nini, no. Taratibu. Tafika muda wa mama, tasema jamani huyu ndo mama mzaa chema. Kwa hiyo vitu vinaenda step by step. Siwezi kukurupuka kufanya vitu hivi.
sio mtu maarufu lakini.
Sio mtu maarufu. Mimi na watu maarufu waza tofauti. Sio mtu maarufu.
Sasa comment ya Roma ilikuwa nini wakati unamwaga wino Akida OG? Najua ulimfikishia ili kabla ya kufanya maamuzi yote.
Sisi hatufanyi chochote bila kujadili na kupambanua vitu. Kwa hiyo anajua na yes, amesema yes. Brother, kama kila kitu kiko sawa na mtu anakutoa sehemu moja kupeleka nyingine ni good, yani hiyo ni kitu. Kwa sababu shida yetu sisi ni kwenda mbele. Kwa hiyo kama kunatokea mtu anatokea na ana support hiyo, tunaenda mbele. Why not? Let's go. Yeah.
Project za Rostam zitaendelea kama kawaida, ila zitakuwa chini ya Stamina atakuwa na present Akida, Roma project zinazotoka kwenye Rostam atakuwa na present Tongwe, si ndio?
No, Rostam haiko chini ya mtu yoyote. Utakapoona Rostam wametoa projects basi hao ni Rostam. Kunakuwa hakuna Stamina wala hakuna Roma. Hiyo ni Rostam brand tofauti inajitegemea, wala haina mtu yoyote behind. Ni behind yake ni Roma na Stamina tu basi. Yeah.
Roma amekuwa nje ya nchi kwa muda mrefu. Kuna muda stories zilitembea mitandaoni kwamba sasa hivi wewe ndio kama mwangalizi wa familia ya Roma, unaisaidia kwenye kulea, kutoa, kusaidia hapa na pale kwenye maisha ya mke wa Roma. Is true?
Mimi ni unajua mimi ukiachana mbali Roma, unajua mimi ni best man wangu kwenye alikuwa sasa. Ile mimi ni familia yangu ya karibu. Kwa hiyo sasa mtu kama ni mwanangu kabisa, yani kabisa mwanangu kabisa, yani nishindwe kweli kuiangalia familia yake hata kama yeye hayupo. Hata ungekuwa wewe. Ni hize tu. Na au maneno ya kuiangalia kwenye hivyo vitu vingine ni uongo. Mimi na play part as family friend. Na play part mama Ivan, wewe hivi na tuna, yani kila kitu kinaenda fresh.
Imekuwa kwa muda mrefu sana hajarudi. Kipi ambacho kinamkwamisha kurudi?
Hiyo ni yeye ndo anatakiwa kujibu. Yeye kama yeye anatakiwa kujibu, lakini mimi najua yupo kwenye kazi za kisanaa na suni anamaliza.
Wewe ndo baba wa familia sasa hivi ya Roma.
Ukiita hivyo pia ni unyama kwa sababu si nipo bwana.
Baba msaidizi. Haikukosi kwa chochote kwenye masuala ya mahitaji, kwenye mchongo labda wa pesa.
Hakiwezi kutukosa sababu tunafanya kazi. Rostam inaingiza hela. Ni hize tu, kuna kitu kimepungua, oya. Wakilisha pale mwanangu, chukua kule. Sisi tuna accounts za Rostam za nini. Oya bwana pale, yani unyama tu, hamna chochote, hamna damage yoyote.
Bana, big shout kwako bana, mimi nakutakia kila la heri. Kama una mwisho wa kushare na mashabiki zako unaweza kumalizana nao.
Bwana, salute sana, salute sana Stamina pekee Shoro Bwenz. Leo tunatoa project mpya kabisa. Kwa hiyo tukutane huko kwenye ma YouTube na sehemu zingine, au sio?